Fanya tukio hili kuwa kubwa, na kwa niaba ya wananchi wa Hanang' mkaturuhusu kwenda kusaini mkataba wa makabidhiano kwa wawakilishi wao ambao ni waheshimiwa madiwani. Kwetu hili ni tukio kubwa sana na heshima kubwa ambayo tunasema asante sana kwa ushirikiano huo. Red Cross tulikuja hapa mafuriko tu yalipofika, kama ilivyo kawaida yetu kama sisi cha serikali tunafika kwa haraka kwenye eneo la tukio. Tulikuja iliposema mwisho wa kujenga nyumba tukasema tutakuwa nanyi, tukajenga nyumba 35. Bado tunasema kwamba tutaendelea kuwa nanyi kuhakikisha kwamba tunajua kuna huduma nyingine ambazo zitahitajika hasa kwa hawa watakaohamia hapa. Tunaamini kwamba huenda baadaye hata wananchi wanaohamia hapa wakawa ni moja ya wanachama wa Tanzania Red Cross, na pia wanaweza wakaja wakanufaika kwenye miradi ambayo tunafanya ya kutoa psychosocial, kwa Kiswahili tunahitaji zile huduma za kisaikolojia, hasa tukijua kwamba wengi hapa watakuwa wanakumbuka athari mbalimbali walizozipata. Katibu mkuu hapa ameniambia wameshaanza kuandika miradi kwa ajili ya kuomba wafadhili kutusaidia kwenye miradi hiyo, na punde tutakapopata tunaamini kwamba kijiji hiki na watu wa hapa watapewa pia kipaumbele kwenye huduma hizo za psychosocial. Naomba pia nimkaribishe katibu mkuu wetu ambaye ndio mtendaji wetu mkuu ili aweze kusema pia chochote.
Uongozi mzima wa wilaya ya Hanang' tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia tumeanza ujenzi wa ile eneo. Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi mwenyewe pia pamoja na watendaji wao wote. Na tumepata pia ushirikiano wa watu wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo tumekuwa nao kipindi chote tumeanza kujenga mpaka leo tumekamilisha na mpaka hivi leo tunakabidhi. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana. Kama alivyosema kiongozi wangu ni kwamba bado tunaendelea kuandika kwa ajili ya kupata ufadhili mwingine. Tunaelewa watu wote ambao watakuja hapa, hizo familia 108 ambazo zitakuja kukaa hapa zimekumbwa na madhila mbalimbali. Kuna mtu alipoteza mama, mwingine alipoteza mke, mwingine alipoteza mtoto na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuomba kwa ajili ya kuweza kuendelea kutoa support ya saikolojia. Tunajua wengi wamepata madhara, kwa hiyo wanahitaji pia watu wa kuwafariji. Tunaendelea kuomba kuandika kwa ajili ya kuanza kufanya hivyo. Lakini hatukuishia hapo. Baada ya tukio lilotokea la mafuriko, tuliendelea pia kuwashika mkono. Tuliweza kufikia kaya 756. Tukawapa kiasi kidogo cha fedha. Hiyo ni kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo tuliweza kufika vijiji vinne, tulifika Genabi, lakini tulifika pia kunaitwaje Johnson, yes, lakini pia tulifika Katesh na tulifika na Genana, yes, kwa ajili ya kuweza kuwashika mkono. Kwa bado tunaendelea kuomba kama tutaweza kuwashika zaidi watakapokuwa wamefika eneo hili pia. Kwa mimi nasema asanteni, lakini pia asanteni kwa support. Tutaendelea kushirikiana na wananchi. Wananchi tunaomba kama ambavyo wamesema mwenyekiti, watakapokuja hao wageni wengine wapya muweze kuwapokea na muweze kuishi nao kwa amani.
Mimi nawashukuru ndugu zetu kwa kuanza kutusaidia kujenga hizi nyumba. Tayari mmeongezewa idadi ya watu. Kwa hiyo na nyie pia muwapokee kama ambavyo idadi ya watu imeongezeka. Maana watakuwa wengi mno. Sio chini ya 1000 nafikiri. Sababu lazima wazae. Kwa hiyo wataongezeka sana. Kwa hiyo idadi itakuwa kubwa. Lakini mimi nawashukuru sana na nyie wananchi wa Wareti, kijiji cha Gidagamot, kuwapokea. Mmekuwa marafiki, mmekuwa jirani, mmelinda vitu vyote. Kwa kweli sisi tunawashukuruni sana. Na nina imani mtakaa vizuri, na hasa viongozi wa maeneo haya. Na imani kwamba mtawatunza wenzenu na kuwapokea vizuri kama Mheshimiwa Diwani alivyosema kwamba wako tayari kuwapokea ndugu zao wanaofika hapa. Kubwa zaidi ni kwamba tuna majengo mengine ambayo yanaendelea kujengwa. Kuna shule ya msingi itaendelea kujengwa hapa na hela yake imepatikana. Kwa hiyo tuna uhakika ile milioni 491 itakamilisha haya madarasa hapa na watoto wenu watasoma karibu. Kwa hiyo nina imani kwamba itawasaidia wote kwa ujumla. Lakini pia kutajengwa kituo cha afya, hamtahangaika. Tunasubiri maombi yameshapelekwa, tunasubiri hela zake ziweze kupatikana. Zikishapatikana na kituo cha afya kitajengwa hapa. Kwa hiyo ni manufaa yenu kwa ujumla. Lakini manufaa makubwa ambayo tumeyapata sasa hivi ni kwamba umeme upo, wewe ni kiasi cha kuvuta kwako, maji yapo, wewe ni kiasi cha kuvuta nyumbani kwako kama unataka maji. Kwa hiyo nako yamepatikana kwa karibu sana. Na imani kwamba kutokana na kufa, sio inaitwa kufa kufaana, eh?
Ile inaitwa kufa kufaana, kwamba mmepata manufaa mengine ambayo hamkutegemea, lakini kwa sababu ya tatizo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa ujumla kwamba ametufanyia kazi nzuri sana. Sio hivyo tu, nafikiri kuna mpango pia wa soko la muda litajengwa hapa kwa ajili ya matumizi mbalimbali yanayohitajika kwa wenzetu walioko hapa. Lakini kama alivyosema mkurugenzi kwamba endeleeni kujenga maduka na kadhalika, nyie endeleeni, kazi imefika sasa. Maana wateja wanapoongezeka na pesa zinaongezeka. Kwa hiyo ni faida kwetu kubwa sana.
Niwashukuru sana na nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana sana wafadhili wetu kutoka Red Cross na mashirika rafiki ambayo yametusaidia kujenga nyumba 35 kwa ajili ya kusaidia wahanga ambao walipata shida katika mafuriko ambayo yalitokea tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Niwashukuru sana wasimamizi wote ambao walihusika katika ujenzi wa nyumba zote hizi 108, lakini kipekee Red Cross kwa ushirikiano mkubwa sana katika nyumba hizi 35. Mimi pamoja na wenzangu wakuu wa idara na vitengo niahidi kuendelea kushirikiana katika kuendelea kuboresha miundombinu ambayo ipo, lakini kusapoti wananchi watakaokuwa wamehamia hapa waweze kupata huduma, kwa mfano kupanda miti na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini kukitokea changamoto yoyote, ofisi ya mkurugenzi mtendaji itakuwa tayari kushirikiana na wananchi katika kutatua changamoto hizo. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni upandaji wa miti, lakini pia uhamasishaji wananchi kuendelea kuboresha miundombinu, na kila jambo liko ndani ya uwezo wetu. Niendelee kuwaomba wananchi wa Mogitu waweze kutoa ushirikiano katika huduma za jamii ambazo zinafanywa na wananchi moja kwa moja. Kwa mfano, nimeshaona maeneo ya pembezoni wameshaanza kujenga maduka, lakini tunahitaji mashine za kusaga na kadhalika, ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu au kujihudumia sisi wenyewe kwa wenyewe wananchi kwa upendo, kwa umoja, kwa ushirikiano, na kiwe kijiji cha mfano kwa kweli.